Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.
Mie kwa ngambo yangu nina tamani état de siège ishe, sababu ni za mingi sana. État de siège ilikuyaka juu irudishe amani na ordre mu province yetu, lakini depuis ilikuyaka tunaangalia vitu vinaenda vinaharibika kila siku, mpaka vile tunakuwa wakimbizi mu état de siège. Ndio maana kwa ngambo yangu mie ningependelea iishe, tujue kama tunakuwa na ule civil mwenye saa zingine tutapata amani kwetu, tunarudi.
Wakuu viongozi wa kiserikali, wajumbe wa ikulu ya rais wa jamhuri, wajumbe wa bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanabunge wa majimbo, wajumbe wa baraza la wanaseneti, vyombo vya sheria, viongozi wa asili, viongozi wa makanisa na mashirika ya kirahia ndiyo wameanza mazungumzo Jumatatu hii Agasti 14 mjini Kinshasa. Ni mazungumzo yatakayodumu siku tatu mfululizo. Malengo ya mkutano huu, kwa mujibu wa msemaji wa serikali Patrick Muyaya, ni kutaka kuona ikiwa utawala wa kijeshi uliowekwa katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini unaweza kuondolewa au kubaki. Katika mkutano huu wa magavana wa mikoa yote wamealikwa pia. Patrick Muyaya amesema kuwa chimbuko ya mkutano huo ni uchunguzi uliofanywa na Rais Felix Tshisekedi siku ya Jumatatu ya tarehe 19 hadi tarehe 23 za mwezi Juni uliopita, alipochambua wanani wanaostahili kuhudhuria katika mkutano huu unaoendeshwa mjini Kinshasa na nukta zipi za kuzungumziwa. Maoni ya raia yamekuwa chanya. Mfano, vijana hawa mjini Goma wao wanasema.
Ndiyo ile mkutano yenye inafanyika Kinshasa, nina uhakika ya kwamba itatoa matunda mzuri, kwani kuna ba représentants ba mingi benye banaishi mateso yenye tuko nayo viko kule, batasema benye wanaangaliaka mumugini, na kama itaendelea, lakini watatengeneza vitu vimoja vimoja, na kama itaisha manake watajua gisi haikufanya kazi.
Mimi ndesipende état de siège imalizike. Tunapenda tu kwanza Goma, no, province ya Est kwe na amani kwanza, c'est tout. Ndio souci yetu ile ba jeunes.
Mawazo yangu tu mi bafukuze tu Banyarwanda tu Mukongo juu tunabaweka kwa kwetu na hatubachokozake na njo tena bakwa kia banaua bandugu yetu shi hatuko wafurahia hata bale habiko batu bakuishi nabo inapunguza me bebako huku njo bako ateseka asa shi tukwaona sa tuko bien me bebako wengine fasi huku mapori habaishi bien.
Mboselogi ashie haitufalie kitu na inaongeza kwanza vitu vya mingi, bwizi wa mwizi wanakuwa wa mingi na she vijana haituongeze kitu. Ndio ikimalizika tutafurahi sana.
État de siège tunaweza sema ki hatuone importance yake, voilà pourquoi tunasema ke inaweza malizika juu haituletee make maana yake, mission yake kabisa haiaccomplir, iko na prolonge tu mission yake na hakuna inafanya ya maana. Serikali tunapendelea ifanye kazi yake ambayo inapaswa kufanya.
Kwa ile ngambo kwa kweli kulipunguka vitu vimoja vimoja, lakini sio vyote, kwani utekaji nyara ulipunguka, mauaji katikati ya muji ilipima punguka, lakini kwa ngambo zingine sikuona kama iliendelea.
Katika mkoa wa Ituri, baadhi ya wananchi wanasema utawala wa kijeshi umefeli. Ni vyema kwa upande wao utawala huo ungeondolewa.
Bon, papa journaliste, juu ya état de siège, kitu yemi nitapasha sema kungambo yangu, vraiment état de siège inaéchoué totalement kwa kazi yake. Bon, leo batu banaanja table ronde kule Kinshasa. Ile table ronde, eske ile table ronde itasaidia? Si kweli mambo ile table ronde kwanja iko mambo ya kupata solution, mambo iko réclamation ba population no banalia tu batoshe ile état de siège. Si tuko d'accord mambo ya kutosa yao, mais ile ba député nationaux yetu nye tulivoteka babo zamani 2006 mpaka 2018 mpaka nos jours, ese bale batu biko na ba intérêt moya banakuwaka naye ndani, ese babu batakuwa itika ile table ronde Ke ile état de siège itoke. Mi siko d'accord ke kama badéputé tu benye tulivote babo me baliendaka baongeake maneno ya mungini kama bamama abo bababa abo batoto banabakia nyuma huku inakuwaka nani, inakuwaka namna gani ile abayuake babo banakala kule banakulaka abo tu franga.
Mie selo mie napenda aishe njo batu baikala ndana usalama. Kwa sababu gani? Batoto vile basome ndana usalama. Wakati ngine banazi sutula batoto biko na kimbia kimbia ovyo, kitu yenyewe nazilumisa vile roho sana.
Hata hivyo, wananchi wengine wanadhani kwamba bado kuna umuhimu wa utawala wa kijeshi kusalia kama wanavyoshuhudia hapa.
Pana penda état de siège ibakie pale milele na milele na milele. Juma siku ile tusaka nje lala tabu singizi mbele ilikuwa kidogo kidogo afika inere desere msingizi na isho kumacho babandi biko ingilia batu ovyo sipana na amani batu biko uana kila siku njo kwa mie selo mie état de siège ibakie pale. Banajengea si soko, banatengenezea si barabara tuliele. Sasa mimi hapa mimi nashaka unité mimi nikala mimi nilikuwa mbele ndani ya poussière mais leo mimi nasitoka takata gisi mimi likuya na njo gisi mimi tarudia pe. Merci.
Position yangu iko état de siège iishe. Kwa nini état de siège iishe? Parce que Baituriens inaomba baprendre conscience ya kurudia kwa akili, ya kuachana na vita, ya kuachana na ukabila, ya kuachana na mambo isiyofaa, kwa sababu nous sommes tous appelés kwa kuchenga mwingine yetu ya Ituri, province yetu ya Ituri. Mimi nawaza état de siège ilikuwa kwa ajili ya vita. Sasa mpaka lini tutaendelea kuishi hali ya vita? Inaomba état de siège iishe.
Mama huyu ni mkahazi wa Bunia mkoani Ituri, anasema nia yao ni ukimya na usalama.
Tunapenda usalama ikue, ukimya ingie katikati ya batu. Huko mtu ingine kunatumika shamba pembeni kwa kusomesa hata mtoto, lakini basamba mingi naisha haribika kupori. Batu bengine banabakia banakuwa kama banyama kupori kule biko na kula kula shamba ya batu na habakusumbukia. Me tunapenda maneno yote ishe. Aishe, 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 aishe. Pardon. État de siège aishe, aishe, aishe. Batu baikala ndani ya usalama.
Huko mjini Uvira katika mkoa wa Kivu ya Kusini, mkoa jirani, raia wengine wana mitazamo gani? Na Luvumbu Kibambala anazungumza nasi kutoka Uvira.
État de siège imekuwa chanzo cha vita kuongezeka, kwa sababu tangu état de siège ikuye ama waitie katika mkoa wetu wa Nord Kivu hakuna badiliko lolote, vita haviishi, mapigano hayapunguki, na tuko na état de siège ambayo imekuja kama vile kuleta usalama, kama vile wakuu viongozi wetu wa nchi wameileta ile ya kwamba wameona ya kwamba itatusaidia sisi Wakongomane ama sisi wakaaji wa Nord.
Bwana Makolo John ni mchambuzi wa siasa za Afrika ya Kati na Mashariki. Uchambuzi wake ni
Kama ni mikutano tayari imeshafanyika, kama ni kuchukua majeshi kutoka nje tayari tumeshachukua, lakini kitu ambapo kinachobaki gavana ya Kongo juu ya kwamba ichukue maanani kwa ajili ya kufukuza adui tu. Kinachonishangaza, unakuta watu wanasema election itakuwa na kipindi ngambo moja ya Kongo inakamatiwa na waasi, sio waasi, wavamizi. Sasa mikutano itatusaidia nini? Mikutano kama ishafanyika, waishafanya majenero waishakuja, lakini hakuna chochote ambapo kinafanyika. Hiyo ni kupitisha tu wananchi wa Kongo kuwafunga macho tu, hakuna kenye kipo. Serikali wakati inataka kufanya kitu haiombe mikutano, haiombe kujadiliana, wenyewe wanakuwa kana kamata hatua.
Mambo yanayoshangaza raia kuhusu usalama wa mashariki ni kuto kumalizika kwa machafuko ya mara kwa mara licha ya uwepo wa vikosi vya kikanda, Umoja wa Mataifa, serikali na vinginevyo, swala linalopelekea baadhi ya raia wenye hasira kali kujichukulia bunduki kuanza kukabiliana na uvamizi wa nchi yao. Utawala wa kijeshi katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri iliwekwa na Rais Felix Tshisekedi miaka miwili iliyopita ili kutaka kudhibiti usalama wa kudumu. Nikiripoti kutoka Bunia, mkoani Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi Thompson Unjibata Ngalwa William.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Iyamba Lyetu.